Karibu tuanzie huko bungeni mjini Dodoma ambapo mjadala wa tatizo la ajira kwa vijana wengi wakiwemo wanaohitimu elimu ya juu limeibuka leo katika kikao cha bunge, huku naibu mawaziri wawili wa kazi na ajira pamoja na elimu, sayansi na teknolojia wakilazimika kushirikiana ili kujibu maswali ya wabunge. Florian Kaijage amefuatilia kilichotokea mapema leo bungeni mjini Dodoma.
Ajira kwa vijana imetajwa mara kadhaa kama tatizo kubwa ambalo laweza kusababisha matatizo mengi zaidi katika jamii na hivyo kuhitaji kuangaliwa kwa umakini kwa maslahi ya vijana na jamii nzima. Mara hii jambo hili linaanzishwa na mbunge wa Momba David Silinde, ambaye baada ya kujibiwa swali la msingi akauliza maswali ya nyongeza yanayopendekeza hatua za kuchukua.
Ni kwa nini sasa serikali isikubali ama ikashauriana na taasisi za kifedha wanafunzi wa vyuo vikuu watumie vyeti vyao walivyomalizia elimu ya juu kama sehemu ya kukopea? Kwa nini hiyo moja, ili kuwasaidia waweze kujiajiri? Lakini jambo la pili ni kwa nini sasa serikali kupitia Wizara ya Ardhi wasigawe ardhi katika yale maeneo muhimu kabisa bure kwa wanafunzi wote wanaomaliza vyuo vikuu ili waweze kujiajiri kwa kufanya hizo kazi, na baada ya hapo warejeshe hiyo mikopo yao.
Nakubaliana na Mheshimiwa Silinde kwamba asilimia kubwa ya wahitimu wa vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu bado hawajawa na uwezo wa kuwa na hizo collateral. Ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kupitia serikali na kupitia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tumeona njia pekee na bora ya kuweza kusaidia kundi hili la vijana kwa kuanzia, kwanza ni kuhamasisha kukaa katika vikundi, lakini pili ni kuwawezesha kupitia mifuko mbalimbali ya uwezeshaji ambao, Mheshimiwa Naibu Spika, chini ya Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tuna mifuko takribani 19 ya uwezeshaji inayotoa mikopo na inayotoa ruzuku.
Lakini bado kulikuwa na maswali zaidi.
Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo kubwa la ajira ni kwamba ni mfumo wetu wa elimu ambao wapi fursa vijana wetu kuwa creative na innovative. Yaani unakuwa na mfumo wa elimu ambao unaangalia miaka 50 unataka uwe na taifa la namna gani, badala ya elimu yetu ya copy and paste. Sasa je, serikali haioni umuhimu wa kuhakikisha mitaala yake inaandaa taifa ambalo linakuwa innovative and creative badala ya copy and paste?
Alichokisema Mheshimiwa mbunge pia kimeripotiwa na taarifa mbalimbali. Moja kati ya changamoto iliyopo ni namna ambavyo tunaweza kuwa tuna vijana wahitimu wenye ujuzi ambao utawapa sifa za kuajirika katika soko la ajira. Sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu kupitia mpango huo wa ukuzaji ujuzi, moja kati ya eneo ambao tunalipa kipaumbele ni hilo. Mwaka jana Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua miongozo kwa ajili ya kuhakikisha vijana wetu wahitimu wa vyuo vikuu wanapata mafunzo ya kivitendo ili waongeze sifa ya ziada kwenda kuajirika.
Majibu ya Mavunde yakamfanya naibu wa elimu, sayansi na teknolojia William Ole Nasha kutoa majibu ya nyongeza.
Kwa sasa Wizara ya Elimu ina mkakati mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunakuza stadi za kazi ili vijana wanapohitimu wasiwe wanaangalia kuajiriwa tu, lakini vile waweze kujiajiri. Wizara kwa sasa inatekeleza mradi unaitwa ESPJ, Education and Skills for Productive Jobs, mradi ambao unafadhiliwa na wadau wa maendeleo wa dola milioni 100, ambayo moja kati ya lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba kwenye shule zetu, vyuo vyetu, vijana wanafundishwa stadi za kazi.
Naye mbunge wa viti maalum Catherine Magige akawa na swali.
Kuwa waajiri wengi wanapotoa nafasi za ajira wanahitaji waombaji ambao wanaomba wawe na experience, na wanachuo wengi wanaomaliza vyuo wanakuwa hawana uzoefu. Je, serikali ina mpango gani kuwasaidia wanavyuo wanapotoka vyuoni waajiriwe bila kuulizwa experience?
Naomba tu niseme kwamba kwanza, sio kazi zote zinahitaji uwe umepata uzoefu. Kuna kazi ambazo zinatangazwa ambayo wanachukuliwa wanafunzi waliotoka vyuoni moja kwa moja.
Hii ndiyo hali ilivyo juu ya ajira kwa vijana na namna baadhi ya wabunge wanavyoliona suala hilo. Florian Kaijage, Azam News.